Na namna ambavyo pia tume hii imeonyesha udhaifu wa hali ya juu sana. Mshabaha kusema kweli umefanya kazi ya ziada mno kuliko wengine ambao pengine tulisikiliza tu bila kuandika na kupiga mahesabu kama ulivyopiga mahesabu vizuri. Hayo mahesabu kusema kweli yako wazi, kwa sababu yamesemwa, yako documented na hawezi kubisha tena kwamba hawakusoma wao mahesabu yale. La kuvunda halina ubani, tukubali hilo wazi kwamba limeshavunda. Piga perfume unavyoweza, puliza, tengeneza, chonga unavyoweza, haiwezi kuwa haramu ikawa halali. Unatalazimisha kusema kwamba nyama ya nguruwe hii bwana sio nzuri bwana, hii ni mbaya bwana, sisi Waislamu hatuli nyama ya nguruwe bwana. Lakini ukikuta supu la nguruwe unasema bwana, supu sio shida sana, sasa hii ni mchuzi, ni maji maji na nini, sio shida sana, sababu sio nyama. Lakini supu limetokana nini? Limetokana na hiyo nyama ya nguruwe ambayo unaikataa. Mimi naweza kusema hii tume ya Chande ilikuwa ni supu la nguruwe kwa watu ambao walikataa nyama ya nguruwe. Sasa ni kitu kile kile tu ambacho hakina tofauti sana na yale ambayo aliyeiunda tume aliyewahi kuyasema mapema. Chande hajaja na jipya, amekuja tu na kukazia yale tu ambayo tayari yashasema mapema, ambayo tunayafahamu kwamba waandamanaji walilipwa, kwamba haya sio maandamano, hii ni vurugu. Kwa hiyo ni yale yale tu. Kwa hiyo mimi nianze kwa kusema hivi, dada Maria. Sasa kichaka kimewaka moto. Kimewaka moto. Sasa kama ni nyoka, kama ni nguruwe, kama ni panya, tumeona wanakimbia wale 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 wale. Mimi nimetoka vijijini, kule vijijini mkitaka kukimbiza wanyama wabaya mnachoma kichaka kinawaka moto, panabaki wazi, mnaona kila kitu wazi. Kichaka ambayo kwa kujifichia miaka mingi, Mkitaka kublame kitu tunasema tuna tume. Ukitaka kuuliza idadi ya watu waliouawa, jamaa tuna tume jamani. Ukitaka kuomba uchunguzi wa tume kutoka nje sema jamaa subiri tume yetu jamani. Yaani lilikuwa neno linasemwa mara kwa mara sana. Pamoja na kuambia kwamba tume hii sio yenyewe. Tume yenyewe hii kwamba kesi ya nyani amekula mahindi halafu anaomba kuchunguzwa na tumbili ambaye ni mla mahindi mwenzake. Ilikuwa ni kitu ambacho kinajulikana toka mwanzo. Yaani hata kwa mtoto mdogo tu. Hususi viongozi wa dini, si ni wasema kweli. Mimi sina cha kuficha. Nikificha jambo nitakuwa na hukumu kwa Mwenyezi Mungu. Nachokifahamu ndio ninachokisema kutoka moyoni mwangu mwenyewe. Sina propaganda, sina siasa, sina cha kuongeza, naishi kwa mujibu wa haki ya Mwenyezi Mungu. Sasa waliozoea vya uongo uongo, wakisikia vya kweli vinawachoma. Wakizoea kudanganya watu, uongo umekuwa kama sheria. Kwa mujibu wa Biblia, uongo ni dhambi. Why tuendekeze mambo ya uongo haya? Kwani tusikubali kuwa watu wa toba, kusema ukweli? Sema tu ukweli. Yaani tume imedanganya kuanzia mwanzo mpaka mwisho, imedanganya kila kitu. Ni kudanganya tu. Idadi ya watu kudanganya, waliouawa kudanganya, waliotekwa kudanganya, eti wamejiteka, mara mapenzi, why hamtaji juu ya vitu vya msingi vya kina Polepole? Hamsemi rafiki Mdude yuko wapi? Watu wangapi hawapo? Uongo utatupeleka wapi? Uongo utasaidia taifa? Taifa lilojaa uongo uongo litajengwaje? Nahisi kwa njia ya uongo tunaweza kuwa salama mbele ya vizazi vijavyo? Hatuwezi. Siwalazimishi mu waumini wangu, siwalazimishi mu walokole wote au muwe watu wa kusali msikitini na kanisani, lakini hata tu kwa maisha ya kidunia, ukweli ndio msingi wa haki zote. Tusiwe kweli, sio kweli. Sasa hii Maria imetusaidia. Sasa hivi hamna kichaka cha kujifichia tena. Hakuna mahali pa kutuzuia kuomba sisi kama wananchi wa Tanganyika. Sisemi wa Tanzania, wa Tanganyika tuliouawa, kuomba tume huru ya uchunguzi kutoka nje ya nchi. Tuombe hadharani, tuambie hii tume walikuwa tunataka wasema tuisubiri, imetuletea yale yale ambayo aliyeiunda naye aliyasema pema hayo hayo, haijaje na jambo jipya.
Badala ya kutupa majibu tuliokuwa nayo mwanzo mwisho, imetuletea maswali mengine mengi kuliko majibu tulivyotarajia. Hii tume hivi wanatuonaje jamani? Wanatuonaje wa Tanzania? Kwamba mnaweza mkadanganyana mkaambizana hivi, kwani unacheza na maisha ya watu? Ukipata madaraka utapata amani gani ya kutawala huku watu misiba hawajazika? Haya maswali yalipaswa kujibiwa leo, na kitu ambacho walikuwa hawajui, ni kwamba leo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu ili watu wajue wanawatafutaje ndugu zao waliopotea. Waliwaza kwamba leo kama wangeambiwa jamani, ndugu zenu jamani, tukaenda kutupa baharini tukawazike wenyewe, hatufanyii hivi na hivi na hivi, au wanapatikana wapi? Wangesema basi angalau tuanzie hapo mlipowapeleka, angalau tukaweke maua kwenye mazingira haya. Sasa hivi umemaliza soma tume yote. Je, hii tume inafutaje? Inasaidiaje mtu wa Mwanalumango ambaye ndugu yake kaka yake mdogo na hajulikani alipo na hawajamzika? Hii tume imempata au kujua atapatikana lini? Za uongo tena.
Mwana Mapinduzi kama ehe, karibu karibu, naona kidogo ilikata, endelea. Haimsaidii kupata ndugu yake, ni kweli.
Yes, msaidi kupata ndugu, kwa sababu ukweli ni kwamba walipaswa waje na majibu kupitia tume hii, angalau sa yale maswali yenu mliokuwa nao sasa najibiwa na tume baada ya kufanya uchunguzi, kuyajua mambo bayana. Tumefanya uchunguzi wa ndani, tuliogopa ukurupuka mwanzoni, tusitoe majibu ambayo hajafanya uchunguzi. Sasa kupitia tume hii ya
Mwana Mapinduzi, kama nani yako imeharibika kidogo, hebu cheki vizuri hapo connection yako, network sijui ndio imekusumbua, sijui ashakubutua. Okay, ngoja ni mute, nimemute mic yako. Hebu jaribu kuwasha tena, Mwana Mapinduzi. Mwana Mapinduzi, jaribu kuwasha tena mic. Ehe, hebu ongea.
Nashukuru sana. Nilisema kwamba kuna mambo mengi ambayo yalikuwa angalau yamepause. Pamoja na kwamba hatukubaliani na tume, lakini wala pause, watu wanasubiria angalau kwamba hii tume, kwa sababu wameamua kuchunguza kwa undani. Tunafahamu tume huwa zinaundwa kuchunguza vitu na baadaye tume zikija na majibu mazuri watu wanaridhika na watu wanaelewa. Tume hii imeleta maswali mengi zaidi kuliko majibu. Nikasema mojawapo ya mambo ambayo yalikuwa magumu tunasubiria ni ndugu ambao hawapo. Yaani kudanganya hapa haiwezekani kwa sababu mtu hayupo, watu hawapo, na orodha ya majina ya watu waliopotea na kufa yapo, yako mpaka mtandaoni. Sasa leo ukisema kwamba eti ndugu alichukua ndugu zao karibia kati ya 500 hao karibia 480 kitu walichukua ndugu watambua waanze kuwazika. Ina maana hawa ambao ndugu zao mpaka leo hawapo, hawajawazika, utawaambia nini tena? Umewavunja moyo, hujawapa matumaini, umewapa nafasi ya kutafuta haki kwa njia zao zingine. Umewapa nafasi ya kujua kwa njia za tume tume hizi, kwa njia za mahakama hizi, kwa njia za polisi polisi hizi, kwa njia za kusikia viongozi hawa, hazitawezekana tena. Unafungua mlango wa watu kuunda vikundi vyao kujipigania. Unafungua mlango watu kulipa kisasi. Unafungua mlango wa mambo kuanza upya.
Yaani moto uliokuwa umeanza kuzimazima umewasha tena mara mbili yake, kwa sababu hakuna namna ya kudanganya mtu ambaye hajampata ndugu yake. Utadanganya nini? Utadanganya nini? Tunaongelea Maria hapa, sio kuna tume kwa swala la wanyama, swala la madini, tume sio ya mambo gani ya ufugaji. Acha, tunaongea juu ya hali wa mtu, ni baba wa familia hayupo sasa, ni mama wa familia hayupo sasa, na ninyi hamjawapa majibu, watafanya nini? Ukweli ni kwamba watu waliuawa, na hilo tume wameshindwa kulikwepa, wamekubali wameuawa. Na mimi nilitegemea angalau wangesogea kwenye ukweli kidogo, kwamba nimesema jamani, 10,000 sio 10,000 jamani. BBC walisema 2,000 jamani, sio 2,000 jamani. Na wengine walisema 700 jamani. Angalau ni 5,000, 8,000. Na hawa watu jamani huko hivi na hivi. Ukichomeka ukweli mwingi katikati ya uongo, watu wanaashumu hata ya uongo na yenyewe ni ya kweli. Ukichomeka uongo mwingi katikati ya ukweli, hata ya ukweli inakuwa ya uongo tu, sababu hawezi kumwamini Mungu akasema ukweli hata mmoja. Na ndio maana katikati ya mazingira haya, dada Maria, nisirudie ambao wamesema wengine, niseme jambo la kwanza, wametupa majibu sahihi tuliokuwa tunadai kwamba uwezekano wa kupata jambo jipya haupo. Kwa hiyo tumewa prove wrong. Wataka tu prove wrong sisi tuliosema kwamba haiwezekani tume ikaleta jambo la maana. Wataka tu prove wrong kupitia tume yao hii. Wakang'ana kwa nguvu, wasema jamani, hapana, nyie subiri bwana, tume mama ameunda ipo, tume inakuja safi kabisa. Tulitegemea kwamba kuja tume watu prove wrong. Tulichosema sisi waonyeshe kwamba sisi ni waongo. Sasa tumewa prove wrong tulivyowaambia kwamba jamani, hamna jipya, hakuna namna yote ile tume ikaja na jambo jipya. Imesema yale yale ambayo yalisemwa mapema kabla ya kuundwa kwake. Haya maandamano, Chande ametumia muda mrefu kusema haya sio maandamano. Amekoti pasha za kimataifa, za kitaifa, za katiba. Amesema haya sio maandamano. Akajichanganya maandamano, akasema kwamba maandamano sio kuomba ruhusa. Maandamano yanatakiwa mjue tu mpate taarifa. Sasa kwa hali ilivyokuwa ya maandamano haya, taarifa hawakuwa nayo. Kwa hiyo walijiandaa, wao walikuwa barabarani, wao walikodi, walileta magari, walikuwa wanajua taarifa. Sasa unataka watu unalazimisha maandamano, sio useme ni vurugu, sio maandamano, kwa namna gani? Ambayo hiyo pia ilisemwa toka mwanzo. Wanakataa kulazimisha hayo maandamano. Chande amerudi mle mle ilivyosema mwanzoni. Mama alisema mwanzoni kwamba watu wamelipwa 10,000 mpaka laki, wengine mpaka milioni 5. Chande amerudi mle mle, watu wamelipwa. Na bahati mbaya Chande amerudia jibu la mwisho. Jibu la kwanza la yule aliyemteua au aliyeunda tume hiyo, alisema mwanzoni kwamba watu hao wametoka nje. Watu wakamwambia bwana, ukisema nje utagombana watu wa nje, itakuwa ni mbaya, kwa sababu ukisema watu wametoka nje afu kaziwa watu wengine wamekufa, itabidi marehemu wapeleke nje. Unaelewa? Wakasema bwana, nimegundua watu waliingia barabarani kwa kufuata mkumbo. Akasema ukisema mkumbo nchi nzima itakuwa sio nzuri sana hii, hebu sema wamelipwa. Akasema la mwisho, oh, watu walilipwa. Ndio Chande amechukua jibu lake la mwisho hilo. Ukiachilia mbali hayo mambo ambayo anasema nguvu iliyotumika ni sawasawa na namna ambavyo kituo au sehemu husika walivyokuja. Akatoa mfano wa kituo kimoja kwamba walikuja watu 400, polisi walikuwa 9. Polisi ikabidi wapiga risasi, mabomu ikashinda wakapiga risasi. Haya majibu ya kusema nguvu iliyotumika sana na watu walivyokuja, haya majibu yalikuwepo toka mwanzo. Yalikuwepo toka mwanzo. Huyu Chande aliyekuwa kinyume na polisi, leo polisi anawasifu. Ni sawa sawa na vile alivyofanya mama mwanzo. Aliwasifu polisi, akawasifia sana, na Chande naye kwa mara ya kwanza amewasifu. Kwa hiyo manake Chande amejikaanga.
Amejimaliza. Kama lilikuwa gundu la bosi wake na gundu limehamia kwake. Kama ulikuwa ni ubaya kwa bosi wake na ubaya umehamia kwake. Katika mazingira hayo, Maria, mimi naweza kusema tumepata aibu kwa mara nyingine tena. Tumepata aibu kwa mara nyingine tena kubwa kwenye nchi yetu. Tunachekwa na majirani, namna ambayo tunashindwa kusolve mambo yetu ya ndani, ambapo tungeweza kufanya mambo haya tuyamalize wenyewe kwa ndani kwa ndani, kwa kusema ukweli na kuelezana ukweli. Mtu akuwajibika awajibike, kosa hili aonekane kosa, watu waombe, watubu, waombe msamaha, mambo yangeisha. Sasa aibu hii kubwa ya kusema kwamba eti waandamanaji alikuja nayo China, walikuwa walipewa mafunzo, yani mafunzo yanafanywa mafunzo kwenye nyumba za watu, tena nyumba moja wapo iko mita 10 toka kituo cha polisi. Mafunzo yanaendelea, polisi hawana habari, usalama wa taifa hawana habari, wanajeshi hawana habari. Nani alikuwa anaendesha mafunzo hayo? Alienda Tunduma akaendesha mafunzo, akaenda Tarime akaendesha mafunzo, yani anaendesha mafunzo yote hayo, nchi ipo hivi. Tuna nchi au tuna nini jamani hapo? Yaani mtu anaendesha mafunzo nchi nzima ya kuandamana, nyinyi hamjajua, mpaka watu wanaingia wanapewa mafunzo, mafunzo ya kivita, mafunzo ya kuandamana, wanaingia barabarani, wanagawiwa simu, wanalipa pesa. Hii ni aibu kubwa. Hii ni kuonyesha kwamba hatuna jeshi, hatuna usalama wa taifa. Manake ni aibu kubwa. Kuna mambo mengine ukidanganya, unadanganya upande huu na haribu upande huu. Kusema kwamba walipewa mafunzo hawa vijana waandamanaji wakapewa mafunzo kwa ajili ya kufanya maandamano haya, actually hujajua tu kwamba ina athari gani kwa nchi yetu. Unavutia watu wabaya waje nchini kwetu wakijua kwamba wanaweza kufanya mafunzo, kumbe polisi wasijue. Unavutia watu ambao ni wabaya, makundi ya kigaidi kuja kufanya mafunzo kwetu akiamini kumbe hatuna polisi na usalama wa taifa. Na ni aibu kwa taifa kubwa kama hili, ndugu zangu, kusema kwamba eti wanawahi walipewa mafunzo. Yaani mpaka wanapewa mafunzo mnawaacha wanaingia barabarani nenda kuwaua. Kwa nini msingesema mapema haya? Wanalipwa kweli. Dada Maria, wasio kanibutua tena, nimalizie kwa haya machache. Moja,
Ndio.
bado wana nafasi, bado wana nafasi. Nafasi iliyobaki ni ndogo sana, nafasi iliyobaki ni ndogo mno. Wakifanikiwa kuacha kiburi, wakafanikiwa kuacha kuwadharau wananchi, wakafanikiwa kuacha uongo na wakaamua kufika mahali pa kusema ukweli na kutubu kwa nchi, nafasi hiyo bado wanayo. Natumia nafasi kama askofu kutoa ushauri wa wazi. Sasa hata nikiwaandikia barua nikisema niongee nao hawatanisikiliza. Nasema wazi, bado wana nafasi, nafasi bado ndogo. Kinachokuja huko mbele ni hatari zaidi. Huko mbele sio salama hata kidogo. Wakiacha kiburi, wakaacha uongo, bado nafasi wanayo. La pili, waache kisasi, wakubali kwamba ni wakosaji, wasije wakatumia nafasi hii kama ripoti ya Chande inavyoonyesha kwamba wahusika wa mambo haya wamewekwa pembeni, wanatafuta watu wengine wasiohusika, hao ndio wabebeshwe mzigo, eti wachunguzwe, eti watafutwe, eti wa no reform no election, eti wanaharakati, eti viongozi wa dini, eti wanasiasa, hao ndio walipizwe kisasi. Wakijaribu kufanya hivyo, kulipa kisasi kwa kuwaumiza watu wengine zaidi, natoa ushauri wa wazi, nchi hii haitakalika. Yaani sasa hivi ni kama puto umelipuliza na subiri kuhusu na unyasi tu inapasuka.
Kwa sababu watu bado wana hasira, wana maumivu, ndugu zao, matumaini yao ni madogo. Itafika mahali watu watakubali sasa kwamba kama kuna ulipaji wa kisasi kiasi hicho, watu watakimbia nchi. Wakikimbia nchi watu, kwanza ni sifa mbaya, lakini cha pili utasababisha waanze kupigania nchi yao wakiwa nje, na hawatapigania kwa namna ya kawaida. Mifano iko mingi, akina Yoweri Museveni walirudije nyumbani kwao Uganda? Akina Paul Kagame walirudije kwao Rwanda? Akina Joseph Kabila walirudije kwao Rwanda? Wapiganaji wa South Africa walikuwa Tanzania hapa walirudije kwao? Iko hivyo kwamba ndani kusipokalika ndani, jambo limetukia, mnawasaka tena wanaharakati, mnafuta vyama vya siasa, mnakamata huyu ili ionekane kwamba hawa ndio wasababisha yote hayo. Watu wataona za ndani ya kukaliki na namna ya kusaidia ndani kwenda nje kuandaa vitu vingine vya maana ili kuja kusaidia nchi yao. Tusifike huko. Kwa nawaomba tena wasijaribu kulipa kisasi, kugeuzia jambo hili wakawageuzia watu wasiohusika. Hakuna mtu mjie, kila mtu anajua mhusika ni nani, anajulikana, walioua nani wanajulikana, waliosababisha nani wanajulikana. Usisingizie kwamba vichochezi, inajulikana ni ufisadi, inajulikana ni uchaguzi mbovu, inajulikana ni utekaji, inajulikana nani kachochea, nani utasema wana malungu, inajulikana. Kwa hiyo wasijaribu kulipa kisasi. Haya nayasema wazi kwa sababu wataukumbuka ushauri wangu. Huu ni muda wa kutomgusa mtu mwingine yeyote ambaye tayari wananchi wanaona wana maumivu tayari, wanaona ni mpigania haki, anawatetea, anawaongelea, anawasaidia angalau. Mmezima sauti za ndani zote, mmezima watu wasiongee. Wachache ambao angalau wanaongea vyama vya siasa, wanaweza wanaongea angalau, hao nao mnataka kuwazima. Watu hawatakubali tena safari hii. Hamjasolve matatizo ya kwanza, utekaji wa watu, sheria mbovu za uchaguzi, uchumi mgumu. Hamjasolve mambo mbalimbali ya ajira, mnataka kuongeza mzigo mwingine. Tusifike kama walivyofika Kongo na kwingine kote. La mwisho, Dada Maria, ushauri wangu ni kwamba sasa wananchi na watu wote ambao hawajaridhika na tume hii, kwa kuwa sababu ya msingi ilikuwa ya kusubiri hili, tuanze sasa kudimandi kwa nguvu kubwa kuomba uchunguzi kutoka nje. Tuseme sisi Watanganyika tulipata madhara, watu wetu waliuawa, na haya mambo haya tulivyodai uchunguzi ufanyike tupate majibu ya ndugu zetu waliuawa na mambo yalivyoharibika, tukaambiwa tusubiri tume. Tume imekuja, hatujaridhika nayo. Tuombe uchunguzi kutoka nje, uchunguzi huru, uchunguzi ambao utatusaidia kujua ukweli huu na watu wawajibishwe. Kwa tutumie nguvu kubwa sasa kudai uchunguzi kutoka nje, la sivyo wakizuia na hayo vitu kama migomo, maandamano, vitu vingine haviwezi kuzuilika tena huko mbele ya safari. Wana safari ndefu huko mbele, wasiposolve mambo wasifikiri yameisha. Dada Maria, naomba niishie hapo, niwachie watu wengine waendelee, kwa sababu najua ajenda ya leo ni ya moto sana, na haya mambo actually tunahitaji kuyaongea kwa upana, wanaosikiliza wapate majibu, na naamini pia na wasika wenyewe humu ndani wasikilize, wasikilize kwa chuki, wasikilize kwa utulivu. Hapa ni kama hapa kama tunafanya hapa uchunguzi au uchambuzi mzuri zaidi wa wazi kuliko ambavyo wangefanya wao. Wanasema postmortem inafanyika hapa. Kwa wasikilize kwa makini hawa wanaorekodi hapo chini, warekodi na wengine waandike vizuri kabisa, ili kwamba kwa mtu akitoa pointi ya maana wapeleke wahusika, yawafikie, wajue watu hawajaridhika, watu hawajapata, watu wanawaza nini.
Mungu awabariki sana. Naomba niishie hapo, dada Maria, niwachie.